Vile dawa za kupunguza makali ya uchungu. Ni swala ambalo sasa wananuia kufikisha bungeni ili kujadiliwa zaidi. Shalini Mwende na taarifa hiyo.
Are available. They are alive. Thirdly,
Kuanzia mwezi Julai mwaka huu, huenda mwananchi wa kawaida asiweze kununua dawa bila ushauri wa daktari. Kisa na maana.
So as PSK, we have a plan, a very robust plan to share with the government, and the president is willing, the cabinet secretary, they are willing. We see which areas do we need to tackle? The distribution of the controlled drugs, the possession of the controlled drugs, the dispensing aspect of these drugs, and then we look at the penalties. How can we amend the law? You saw the other day you have a penalty of 5,000 from Cap 2 for PPB. 5,000. We need to make it so stiff such that whether it's the victim who is buying, whether it's one who is buying, who is distributing, who is possessing illegally, distributing illegally, there are penalties that can make sure that this kind of practice is stopped.
Ili kuhakikisha kuwa dawa hazitumiki kiholela na wagonjwa, mwenyekiti wa chama cha wanafamasia Daktari Lucas Nyebero alisema vigezo hivi ni muhimu kuzingatia.
So to the general public, please go to the pharmacy that is registered. Look for a pharmacist who has a name tag. Talk to them about your prescriptions. Here's important facts that you have to find out. What are your goals? I got this prescription from my doctor because of 1, 2, 3 things. So then the pharmacist will tie both those things. In some cases, maybe the medication you got is not supposed to do the things that you think it's going to do.
Wanafamasia vilevile walitahadhariwa dhidi ya kuuzia wagonjwa dawa bila maagizo ya daktari, huku naibu daktari Joseph Kadhare akisema kuwa chama hicho kitaweka mikakati ya kuelimisha wagonjwa kuhusiana na dawa tofauti tofauti kabla ya wao kuzitumia.
Pharmaceutical Society of Kenya is actually very supportive and happy that the PPB, the Pharmacy and Poisons Board, has been shutting down facilities that are not licensed, registered, that are not following the instructions or the letter of the law as regards to prescriptions and how they serve the public.
Kwenye karne hii ambapo matumizi mabaya ya dawa yamekithiri, chama cha wanafamasia nchini kimependekeza kuwepo kwa sheria madhubuti ili kukinga watumizi wa dawa. Chama hicho vilevile kimewahamasisha watumizi wa dawa kuwa waangalifu zaidi wanaponunua dawa na wanafamasia kufuata maadili ya matibabu kwa wagonjwa. Shalini Mwende, LookUpTV, Nairobi.